Neno limebeba nguvu na mamlaka. Biblia inasema neno la Mungu li hai. Neno la Mungu ni upanga, tena lina ukali kuliko upanga wowote. Linakata kuwili, linakata huku, linakata huku. Nampenda mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua. Wakati Joshua anapigana vita, adui ni wengi na muda umekwenda, saa moja inaingia. Moyoni mwake alikuwa na dhamira ya kutimiza lengo lake. Hakutaka kubakisha kiporo cha kupigana. Alisema leo nikifika saa 12 adui zangu nimewamaliza wote. Sasa imefika saa 12 adui bado hawajamalizika. Akasema hapa leo hakuna kiporo. Hapa leo hakuna kiporo. Mwambie jirani yako leo hapa hamna kula kiporo hapa. Mwambie hakuna kubakisha kiporo. Mwambie leo linatumwa neno linamaliza kila kitu. Joshua akafika mahali akasema, ewe jua nisikie, ewe mwezi nisikie, ninakuamuru hakuna jua kuzama. Hakikisha unawaka taa, taa ya mbinguni inakaa hapo angani mpaka nitakapowamaliza adui zangu hao. Wewe jua zama, acha giza liingie, lakini giza haliruhusi kuzingia mpaka nitakapomaliza adui zangu. Kuna tofauti kati ya maombi na neno. Joshua hakufanya maombi, Joshua alilituma neno. Leo utapewa nafasi ya kulituma neno, na neno litakwenda kunyamazisha, zitakwenda kulinyamazisha giza. Adui zako watanyamaza, na utalituma neno, na adui zako wataangamia. Utalituma neno na mambo yatatokea. Shout yes!